Mheshimiwa Rais, karibu.
Waheshimiwa viongozi wakuu mliopo, familia ya marehemu, viongozi wa dini, waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana. Awali sikuwa nimepanga kuzungumza, na kwa sababu nilichelea nisije nikazidiwa na majonzi, lakini kwa sababu marehemu Charles alikuwa msaidizi wangu wa karibu, sikuona kama itakuwa busara tuondoke hapa bila ya mimi kusema japo neno moja. Kwa hivyo nataka nichukue fursa hii niungane na walionitangulia kuzungumza kwamba sote tulikuwa tunamtambua marehemu Charles kwamba ni mtu mcheshi, ni mtu mchapakazi, ni mtu wa familia. Na mimi nayathibitisha haya kwa sababu mara zote tulivyokuwa naye, hata kama una stress kiasi gani, utacheka tu. Alikuwa hodari na mtu mcheshi wa kutufanya sote tu relax pamoja na majukumu na kazi nzito. Na kwa ofisi yangu mimi ambayo ina mambo mengi, stress ni kawaida, lakini mbele ya marehemu Charles tulikuwa tunacheka, tunafurahi. Kwa hivyo wale wote waliosema kabla yangu kwamba marehemu Charles alikuwa ni mtu mcheshi, tunaungana nao, lakini alikuwa ni mchapakazi mzuri, kwa sababu kama tulivyosikia ni mtu aliyefanya kazi katika taasisi zote kuu za habari hapa Tanzania, kuanzia Radio Tanzania, Radio 1 na ITV, Azam TV au tuseme Azam Media, hata idhaa za Kiswahili za BBC na kule Ujerumani. Wakati nilipohitaji mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu, nilimpigia simu mimi mwenyewe nikamwambia nitakuhitaji uje kunisaidia katika kazi hii. Hakusita, alinijibu pale pale. Maana mimi nilimwambia kidiplomasia kidogo, nilimwambia chukua muda, tafakari, alafu nijibu. Akanambia kwa heshima ulionipa na kujibu sasa hivi kwamba niko tayari kuchukua kazi hiyo kuja kufanya kazi na wewe. Namshukuru sana marehemu kwa moyo wake wa kizalendo wa kuja kuitumikia nchi yake. Baada ya mazungumzo yetu hayo, nilijiona nina dhima ya kumpigia mmiliki ndugu Abubakar Bakhresa, nikamuomba kwamba naomba mruhusu Charles aje kufanya kazi na mimi, na yeye hakusita. Kanambia, madam unamhitaji, sisi pia tunamhitaji, lakini tuko tayari kukupa, tunatambua kazi unayompa ni kazi ya nchi, tuko tayari. Kwa hivyo namshukuru Bwana Abubakar kwa kuniruhusu nimtumie marehemu Charles kwa kipindi hiki cha miaka 4 ambacho nilikuwa naye. Ndugu zangu, kuna fundisho tunalipata hata katika misiba. Fundisho lenyewe ambalo mimi nimelipata ni kwamba tuwe tayari kuwasifu na kuwaambia wafanyakazi wetu Wakifanya vyema pale pale wanapofanya vyema. Tusingoje mpaka mtu kashatangulia mbele ya haki, leo hapa ndio tunatoa sifa zake. Charles alikuwa ni mfanyakazi mzuri, sote tunatambua kazi kubwa aliyokuwa anaifanya. Utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ulikuwa umefika kwa kila mtu kwa sababu ya kazi nzuri aliyokuwa akifanya yeye pamoja na wenzake. Lakini kama ilivyosemwa hapa, wakati tunatoa taarifa utekelezaji wa ilani ya CCM katika mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi, watu wote waliridhika na kazi nzuri iliyofanyika na sauti nzuri iliyowekwa na Charles, na kwa kweli tutammisi sana, kwa sababu kama nilivyosema awali, alikuwa ni mtu ambaye anajituma, ni mtu ambaye mara zote alikuwa tayari kuhakikisha kwamba majukumu yake yanatimia. Kwa hivyo mimi leo nataka niseme kwamba kama kuna jambo ambalo ninalijutia ni kutomwambia Charles mapema. Ndugu zangu, tumeondokewa na mtu mzuri, mtu mcheshi, mtu mchapakazi na mtu hodari wa kazi yake. Lakini ndio mapenzi ya Mungu na sote tuko katika njia hiyo hiyo. Nichukue fursa hii toa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki na waombolezaji wenzangu nyote kwa kuja kumsindikiza ndugu yetu. Kwenye eneo la familia, sikupata nafasi ya kukutana na mke wake wala watoto wake, lakini nilikuwa nawajua kwa sababu alikuwa ananizungumzia kuhusu wao. Alikuwa karibu sana na familia yake, na naomba nisiseme hapa, lakini alinipa ombi linalohusiana na familia yake. Tutakuja kuzungumza mimi na nyinyi, lakini nimelipokea. Nataka niwahakikishieni kwamba nitaenzi kazi aliyonifanyia kwa kutimiza yale ambayo aliyataka juu ya familia yake. Ndugu zangu, mengi yameshasemwa, nadhani nisiongeze zaidi ya hapa. Niseme tu kwamba nimefarijika sana kwa maandalizi yaliyofanyika ya kumsindikiza ndugu yetu, rafiki yetu. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Asanteni sana.